وجلاء أحزاننا.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa inshallah, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, kwani tukifa maskini tumechagua wenyewe na wala tusiteseke na maradhi. Ndugu yangu, pata mafuta yangu ya An-Nuru ambayo yanakupa chochote unachokihitaji. Yana faida nyingi sana kwenye mambo ya mwili, cheo, mvuto na kadhalika. Safisha nyota bila shida yoyote. Pete zangu ndugu zangu, unapata unachokihitaji, viumbe bila kafara, bila wala masharti yoyote, ni siku moja tu inshallah. Mwenyezi Mungu kaliwekea kila jambo utaratibu wa kuliendea, sio kukurupuka ndugu zangu. Kila jambo huwa lina utaratibu kwenye elimu hii ya tiba inshallah. Leo nakuja kukupa maajabu ya ndimu. Ndimu hii ina mambo mengi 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 sana ambayo siwezi kuyataja. Mengi sana. Ndimu sio limao. Ikiwa una sehemu ya biashara, ikiwa una mji wako, ikiwa una gari, ikiwa una kiwanja. Watu wengi sana wanalalamika, shekhe, tunataka tusafishe viwanja vyetu inshallah. Sasa nakupa njia ndugu yangu, fanya hili. Chukua ndimu 7, zikamue upate maji yake. Ndimu 7, ima zaidi ya 7. Kisha chukua chupa moja la miski nyeupe, changanya mle, weka yote, mimina kwenye hayo maji ya ndimu baada ya kukamua. Chukua maji ya mto unaotembea, ujazo wa sufuria moja la wastani la kawaida. Kisha chukua chumvi, mkono mmoja wa chumvi ya mawe, weka humo. Kisha chukua jivu, jivu la kuni lolote tu, ila liwe la kuni, lisiwe jivu la mkaa. Fata masharti ndugu yangu, usifanye ambavyo sijaelekeza. Chukua jivu la kuni, sio jivu la mkaa. Jivu la kuni sawa wa kiganja cha mkono kama chumvi ulivyochukua, weka humo. Baada ya hapo ndugu yangu, koroga vizuri sana. Sasa kama unataka kusafisha nyumba, chukua na mchanga wa nyumba kona zote na katikati. Kama ni gari, chukua kimvuli cha gari. Kama ni duka, chukua mchanga pale kwenye duka. Kama ni chochote ambacho unataka kusafisha, hii haiendi kwa mtu, inaenda kwenye vitu hivyo visivyohamishika na magari na kadhalika. Weka mchanga wake humo. Nenda njia panda, chukua mchanga wa njia panda moja yoyote, weka humo. Baada ya hapo, dawa yako hiyo iweke juani ndani ya sufuria lako hilo zuri safi, ishinde kutwa nzima, asubuhi mpaka jioni. Kisha ndugu yangu, chukua kivumbasi kibichi. Hichi kivumbasi utatumia kupigia pigia, kuchapia chapia, yenyewe hauweki humo. Sasa utakuwa unachukua hicho kivumbasi unaweka kwenye dawa yako, unatumia kunyunyiza. Kama ni gari, nyunyiza gari nzima kwa manuizi yako mazuri sana ya kusafisha. Kama ni nyumba vivyo hivyo, kama ni kiwanja nyunyiza. Ndugu yangu, ni njia mujarabu sana ambayo nimekupa. Fanya kwa utaratibu, fanya kwa nilivyokuelekeza, insha Allah utanipa majibu. Ni njia nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana. Ni Sheikh Igwe, anapatikana jijini Mwanza.